Jambo mtazamaji, karibu katika mwendelezo wa taarifa zetu kutoka shirika la reli Tanzania TRC. Naitwa Beni Mwanantala. Mtazamaji, leo nipo kilomita 0, mahali ambapo tunajenga stesheni yetu ya treni ya umeme. Stesheni hii mtazamaji, kama ambavyo unaishuhudia, imeanza kupata mabadiliko makubwa sana, ikiwemo kwanza zoezi la uwekwaji wa vioo. Kama ambavyo unashuhudia kuna vioo vimeanza kubandikwa, na kama hufahamu mtazamaji, jengo letu hili litakuwa na muonekano wa madini ya Tanzanite ambayo hayapatikani sehemu yoyote ile duniani zaidi ya Tanzania. Umeshaelewa? Yani mataifa mbalimbali huko hawana Tanzanite zaidi ya Tanzania. Kwa hiyo tunachukua madini ya Tanzanite kuyatangaza kupitia jengo letu la stesheni. Kazi inakwenda vizuri mtazamaji. Na ujenzi kwa ujumla kutoka Dar es Salaam mpaka Morogoro umefikia zaidi ya asilimia 73. Tunakwenda vizuri. Mwaka huu 2020 ni mwaka wa historia katika taifa letu. Mimi ni Beni Mwanantala, karibu nikuoneshe kazi ilivyokwenda kwa kasi kutoka Dar es Salaam hadi Morogoro.
Mtazamaji, Reli TV inaye mhandisi Ayubu Mdachi ambaye ni meneja mradi msaidizi ujenzi wa reli kipande cha Dar es Salaam hadi Morogoro chenye jumla ya urefu wa kilomita 300, ambaye ametuonesha maendeleo mbalimbali ya kazi za ujenzi zikielekea ukingoni. Mhandisi Mdachi ametupitisha katika ujenzi wa stesheni ya Dar es Salaam ambayo kwa sasa imeanza kupachikwa vioo ambavyo vimeanza kuleta mvuto mkubwa kwenye ujenzi huo.
Hili jengo letu ndo jengo la stesheni, jengo kubwa la stesheni lenye almost square mita 13,000. Ni jengo ambalo kwa chini kutakuwa na stesheni ya reli yetu ya zamani MGR meter gauge, na floor ya pili, ina maana hii ground floor, first floor, second floor, kutakuwa na stesheni ya standard gauge. Kwa hiyo watu wa standard gauge watakuwa wanapanda floor ya pili, wanaingia kwenye train ambayo itakuwa imepaki kwenye hii viaduct. Na kazi inayoendelea ni kuweka vioo, kuna kazi za finishing zinaendelea kwa ndani kama plastering, kuna painting, ni kazi za finishing kwenye jengo letu, na kwa spidi inaendelea vizuri kwa kweli.
Mtazamaji, na hii ni stesheni ya Pugu ambayo inatajwa kuwa ni moja kati ya stesheni itakayokuwa na shughuli nyingi hasa za uendeshaji kutokana na ukweli kwamba treni za mizigo na abiria zitakuwa zikikutana hapa mara kwa mara. Stesheni hii imesanifiwa kwa taswira ya kilemba cha mwanamke wa Kitanzania, hivyo kudumisha mila na tamaduni zetu wa Tanzania.
Hapa ndio stesheni ya Pugu, kilomita 20 kuanzia Dar es Salaam pale tulipokuwepo mwanzo. Hii stesheni ni stesheni ambayo itahudumia abiria na wakati huo huo itahudumia mizigo, kwamba ni freight facility, ni sehemu ambayo mizigo ambayo itakuwa inatoka bara itakuwa inashuka hapa, mizigo mikubwa, na mizigo mingine ambayo inatoka sehemu nyingine itakuwa inafika hapa. Kwa hiyo ni stesheni ambayo itahudumia mizigo pamoja na abiria. Kwa sasa hivi stesheni yetu ndio tuko kwenye finishing, tunamalizia. Ni tiles work zinaendelea kuweka hizi marumaru, na unaona kama hiyo sehemu ya mechanical, mambo ya AC tayari yashawekwa.
Mtazamaji, moja kati ya station ambayo inapatikana katika ujenzi wa reli ya kisasa ya standard gauge ni pamoja na hii ya Pugu. Station ambayo inatajwa kwamba itakuwa iko busy kweli kweli kutokana na mwingiliano wa shughuli mbalimbali. Kwanza abiria, na hili ndio lango ama geti ambalo abiria watakuwa wakiingia kwa ajili ya kwenda kwenye treni zetu, lakini pia watakuwa wakitokea hapa. Stesheni hii mtazamaji, inatajwa kwamba itakuwa na njia tano za kupishana treni, manake patakuwa pako busy kweli kweli katika stesheni hii ya Pugu. Mtazamaji, tumezoea kuona stesheni kama hizi katika maeneo ya nchi ambazo zimeendelea, lakini Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli anasema hapana, Tanzania lazima tuandike historia katika mwaka 2020. Mimi ni Beni Mwanantala, bado tuko pamoja.
Mtazamaji, hebu ni kubebe moja kwa moja tuangalie sehemu kubwa iliyokwisha malizika kwa utandikaji wa reli kuanzia kipande cha Pugu hadi maeneo ya Ruvu. Tazama mambo hayo mtazamaji.
Reli yetu kwa maendeleo yetu, kwa taifa letu Tanzania. Reli yetu kwa maendeleo yetu, kwa taifa letu Tanzania.
Mtazamaji, hapa ni umbali wa kilomita 49, moja kati ya eneo ambalo mtazamaji treni zitakuwa zikipishania, Na wanasema kwamba ili kufika stesheni tunahitaji kilomita 2 kwa sababu treni za mizigo zitakuwa na urefu wa kilomita 2. Ni eneo ambalo kama ukitazama mtazamaji utaona namna ambavyo linavutia kwa kweli, lina muonekano mzuri na hii ndio picha halisi ya standard gauge. Mtanzania, tunakwenda kuandika historia.
Upande wa umeme kazi inakwenda vizuri. Mtazamaji, kumbuka treni yetu itakuwa inatumia umeme, ambapo hadi sasa kazi ya miundombinu ya umeme imefikia asilimia 78. Mhandisi Kasonyi Gerald ni mhandisi kutoka kampuni ya Power and Network au PN. Anasema kazi inakwenda vizuri huku akishukuru ujio wa mradi huu kwani umemsaidia yeye na wenzake kupata ujuzi.
Nimefurahi sisi kama Tanzania kujenga mradi mkubwa huu. Ni hekima kubwa na tunashukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuanzisha mradi kama huu. Tumepata knowledge kubwa na tumejifunza vitu vingi kupitia kwa wenzetu wa Uturuki. Kwa hiyo tunashukuru sana. Tunaendelea miradi mingine iwepo ya namna hii. Vijana wengi hapo wamepata elimu, watu wamejifunza. Tumejifunza vitu vingi kwa kweli kama unavyoona.
Kumbuka serikali imekwisha tenga fedha kwa ajili ya ununuzi wa treni za umeme tena za abiria. Zinakuja treni seti 5. Huyu ndiyo John Pombe Magufuli. Asante JPM. Kutoka Morogoro, Beni Mwanantala, TRC Reli TV.